Nataka kujua hii bajeti ni kweli na akisi wao kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League?
Bro, inaakisi. Unajua kuna muda pesa hazichezi, ndio maana unaona timu kama ya Pyramid miaka yote ambayo imefanya uwekezaji ligi ya mabingwa barani Afrika wamechukua mwaka jana. Umeona hawa Mamelodi uwekezaji wote ambao wameufanya, lakini mara ya mwisho wameongea Bagoka kuchukua ubingwa wa Afrika ni msimu wa mwaka 2016. Kuna muda bro unaweza ukawa na bajeti kubwa, lakini sokoni huendi kupata wachezaji wazuri. Hawa Yanga kuna kipindi ambacho wanatumia bajeti ndogo, lakini wameenda kupata wachezaji daraja namba 1 Afrika.
Ndio.
Unamwongelea mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, ni first 11 material ya timu yoyote Afrika. Unamwongelea Stefano Kiazizi, unamwongelea Pacome Pedro Zouzoua. Kwa hiyo kwangu mimi kwa issue ya pesa, yes, tunaweza kusema kwamba inachangia timu kufanya vizuri, lakini kwa bajeti ambayo wameiweka Yanga, mimi naamini kabisa inaenda kuwafaa na kuwatosha kufika kwenye hatua ya fainali, kwa sababu ikumbukwe Yanga msimu ule anacheza na Mamelodi ambayo imekamilika kwenye kila idara.
Ndio.
Yanga alimmisi Pacome, Yanga alimmisi Aucho na wachezaji wengi bora walikosekana kwenye ile mechi, lakini Yanga akafanikiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna muda bro, ndani ya pitch pesa haiongei. Unaweza ukawa na pesa nzuri lakini usiwe na maskauti wazuri wakuja kukuletea wachezaji bora. Sasa sisi tunaangalia, je, Yanga kwenye huu usajili ambao wameufanya, wamefanya usajili wa wachezaji bora? The answer is yes. Yanga wamefanya usajili wa wachezaji bora. Unamwongelea Musa Bara Conte, mchezaji ambaye Yanga hawajaenda kumuona YouTube, hapana, walimuona kwenye mechi dhidi ya Simba Sports Club, wakaja kumfuatilia maendeleo yake ya soka, wamekuja kumsajili. Unaona mchezaji kama Mohamed Doumbia ni miongoni mwa wachezaji bora, tumemwona kwenye mechi pale Rwanda, Yanga walienda kucheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo kwangu mimi pesa yes ina nguvu, lakini haileti nguvu kubwa kwenye timu kuchukua ubingwa, kwa sababu ingepo ndo hivyo Mamelodi angekuwa anachukua ubingwa kila baada ya misimu mitatu, lakini Mamelodi msimu wa 8 huu hajachukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri bajeti ambayo wameweka Yanga ni bajeti nzuri. Kilichobaki ni kwa wachezaji kwenda kuitetea nembo ya Yanga, kwenda kuiheshimisha Yanga, na nafikiri kwa hii pressure ambayo wamepunguziwa Yanga msimu huu kwenye ligi ya mabingwa anaweza kaenda kufanya vizuri.